The cake is too big for all of us. So I thank each and every person that has come to support me. And I also want to always reciprocate.
Ahlan wasahlan, wapenzi wasikilizaji. Ama kwa hakika, wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji, Comedian YY, yani mcheshi YY, ni mcheshi ambaye ameweza kufanya ucheshi wake kwa miaka nyingi tu, si haba. Ameweza kuigiza, ameweza kufanya ucheshi wake humu nchini Kenya, akipewa nafasi katika enzi hizo za Churchill. Ameweza kuibuka na ameweza kubobea, akakomaa kama mcheshi aliyetambulika kama wacheshi wengine waliobobea. Comedian ama mcheshi YY aliweza kufanya ama kuandaa tamasha yake ya ucheshi hapo jana mjini Nairobi, ambapo kwamba watu wengi tu waliweza kujumuika, watu wengi waliweza kuja, watu wengi waliweza kuattend pale kuja kushangilia kwa furaha na kwa shangwe. Ilikuwa kama hafla ya ndovu kumla mwanawe. Mcheshi YY aliweza kuandaa mpaka mama yake mzazi katika tamasha kama lile, na hata yeye mwenyewe binafsi, kama hivi utakavyosikia nitakavyokuchezea, hakuamini kwamba angeweza kujumuisha watu wengi ama watu wengi wangeweza kuja pale kujumuika, yani kumtizama yeye akiwa anafanya tamasha lake la ucheshi. Watu walikuja kwa wingi, watu walikuja wengi mpaka wengine walikosa sehemu za kuketi ama viti. Yaani leo comedian YY kama Churchill na wengine anaweza akaiandaa tamasha ya ucheshi na wengi watu wakaja na kujumuika kwa wengi. Ama kwa hakika baraka ya mzazi kwenda kwa mwanawe huwa ni thibitisho tosha ama thibitisho kamilifu kwamba Mwenyezi Mungu amekutunuku wewe nafasi ya kuweza kujitafutia maisha. Mama yake huyu ambaye aliweza kujumuika naye katika tamasha hii amekuwa karibu naye sana comedian YY katika tamasha zake, katika mialiko yake, katika mahojiano yake. Mama yake huyu comedian YY ameweza kumsupport, ameweza kumpiga jeki, ameweza kumuinua mwanawe. Na hii ni funzo kubwa kwa wazazi wetu tu sisi wengine kwamba talanta na vipaji hivi tunapawa sisi na Mwenyezi Mungu, basi huna budi kama mzazi kumuinua mwanawe, kumpiga jeki. Leo hii comedian YY amealika tamasha ambayo wengi walijumuika. Yaani comedian YY ni kizazi cha Churchill. Comedian YY ametokamana na Churchill katika enzi hizo za nyuma, akiwa bado yuanza, akiwa bado ni amateur, akiwa bado ni mchanga. Leo hii comedian YY anaweza akafanya tamasha ikawa ni kama kana kwamba ni Churchill. Yaani comedian YY na wasanii wengine ni mfano na vigezo kwamba mtu anaweza toka sehemu fulani akafanya jambo kubwa ulimwenguni. Comedian YY ameweza kufanya ucheshi wake akiwa Churchill, akiwa bado ni mchanga. Leo hii anaibua tamasha nzito ambao watu wengi wanalipia ticket, watu wengi wanajumuika kuja kushangilia naye, kuja kufurahikiana naye. Comedian YY ni mfano kwamba mtu kweli anaweza akafaulu katika ulingo wake, katika kipaji chake, ili mradi ana hekima, ili mradi anajituma yeye.
The cake is too big for all of us. So I thank each and every person that has come to support me. And I also want to always reciprocate.
Wapenzi watazamaji, wapenzi wasikilizaji, ama kwa hakika tusije tukasahau kweli platform hiyo ya Churchill imeweza kuibua wasanii wengi tu chipukizi ambao waliweza ama wameweza kufanikiwa kimaisha. Comedian YY ni mfano bora na wengine kama chipukizi ni mfano mwema wa wasanii ambao walijituma tokamana na Churchill. Churchill ni platform ambayo imeibua wasanii ambao leo wanajivunia, wanafanya mambo yao katika endorsements, katika maredio, katika TV, katika YouTube channels zao ambao wametokamana tu na huyu Churchill. Churchill Show ni platform ambao wengi wanajivunia nayo, imeibua watu wengi.
Ama wasanii katika ulingo huo wa ucheshi, na leo wanapata unga, yani wanapata kujikidhi kimaisha. Msanii Churchill ni kigezo ama ni mfano katika ulimwengu huu ama katika nchi yetu hii ya Kenya, ambaye ameibua wasanii wengi tu ambao wanamheshimu yeye, ambao wanamtaja yeye, na hivyo baraka za mfuata yeye huyo Churchill ambaye ni baba, ambaye ni the father of comedy katika nchi yetu hii ya Kenya. Na sote kwa pamoja tunafurahikiana naye kuona wasanii kama comedian YY ambao wameibuka na leo wanafanya platforms zao ambazo pia vile vile zitakuja kuibua wengi tu katika ulingo huo huo wa ucheshi. Asante.